Sababu ya nini? Sababu ya kuwatazama watu. Sababu ya nini? Ya watu kuleta fikra zao. Tumekwisha ingiza fikra ndani ya dini mpaka tunashindwa milango ya kutokea. Ndugu yangu Muislamu, kumwandaa mauti, mauti hawezi akapatikana kama hakufa. Ili maiti patikane, kwanza papatikane kitu kinaitwa kufa. Kufa kukipatikana, tutaandaa yule ambaye aliyekufa, na kufa ni lazima. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itakufa. Maana yake ni kwamba sote tuliokuwa hapa, tutake tusitaki, tutakufa. Kwa karibu tutakufa, kwa mbali tutakufa, tutake tutakufa, tusitaki tutakufa. Na haya tunayoyasema yako wazi, na hii sehemu ambayo tunakaa palikaa wengine. Simba ya msikiti hii si mnaifahamu iko wapi? Simba ya huyu msikiti si mnaifahamu? Aliyokuwa na akalia kikiti si mnafahamu? Kumbe unavyoikalia kiti ndivyo utatoka, na mwingine ataikalia na mwingine atakwenda. Fasi yoyote uliokuwepo patakuwa mwingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kila mmoja akae anajua kwamba kufa kupo, kwa karibu atakufa, kwa mbali atakufa, atake atakufa, asitake atakufa. Kufa ni fardhun, utake usitake. Baada ya kufa kinachofuata ni ibada. Sisi Waislamu kuzika kwetu ni ibada, ili jambo tulitambue. Na kila ibada ina utaratibu wake. Unaposikia kwamba ndugu yako kafa, basi jua kwamba umepata ibada, na ibada hiyo utailipiwa sawa utakavyoipokea na utakavyoitumia. Hapa kuna mambo mengi. Kuna maandalizi ya kumuandaa mwenye kufa, kuna kumzika, kuna baada ya kumzika. Maana yake hapa nimeandaa nukta 4 ambayo leo nitazungumzia nukta moja, Allah kitujalia baadaye tutagusa zingine nukta. Tutakwenda taratibu taratibu. Tunataka tuishi kimanhaji. Ndugu zangu Islam, sunna sio kazi kawaida. Na haya tunayoyasema ni rahisi kuyasema, sio rahisi. Unaweza ukayafanya kwenu, uwe na subra, uwe na roho ya kuyasawasawa. Kuna nafasi unaweza ukayafanya ukaondolewa na gongo. Mimi niliahidiwa kwa mjukuu wangu, mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa baba yangu, niliahidiwa akifyotoka tena tunampiga. Lakini huyu anasema ana nguvu ya kunipiga. Kwanza tukipigana ngumi hawezi akanipiga. Lakini anaamua, anasema kwa sababu ya nini? Sunna ni ngumu, tena hasa kwa yule ambaye hajaipokea. Wengine watasema unaleta dini mpya, wengine watasema maneno aina mbalimbali. Sasa kwa hiyo inabidi uwe na roho ngumu. Si umesikia Sheikh hapa ametuambia, ukiona nguvu zako ni ndogo ndogo, kwa hivyo unavumilia. Sasa ndugu yangu Muislamu, leo tunazungumzia tajhizul mayit, kumwandaa mauti wa Kiislamu. Ameshakufa. Katika kumwandaa kuna mambo mawili. Kuna kumwandaa na wenye kumwandaa. Sasa sawa na sunna, tunapotaka kufanya jambo lolote lazima turudi kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ambaye kateremshiwa Qur'ani. Mtume alifisha mke, Mtume alifisha watoto, Mtume alifisha marafiki, Mtume alifisha maswahaba. Sasa jamani, tunapotaka dini siturudie hapa kwa Bwana Mtume? Waislamu, tunapotaka dini iliyokuwa nzuri situmwangalie Mtume. Mtume alimfisha mke wake Bi Khadija, maandalizi yalikuwaje? Mtume alimfisha mke wake Bi Khadija, aliwafisha watoto. Mtume alikuwa na watoto 7. Alikufa na acha mtoto huyu mmoja, bimaana watoto 6 wote walikufa Mtume yuko hai.
Sasa tunayoyafanya leo inabidi kwamba tuyatafute ushahidi kwa Bwana Mtume. Leo unajikuta kwamba mtu anakufa, watu wanakaa, wanaleta viti, wanaleta vitu aina mbalimbali. Sasa tujiulize Uislamu, tangu tuikaliage hapa tulishawahi kupata ingalau hadithi moja inasema wakati Mtume alikuwa yuko kilioni, Abubakari akaja na Umari akaja na Uthmani akaja, wakakaa sehemu moja, wakawa wanapiga historia, wakakaa sehemu moja, wakawa wananungunika. Tushapata fundisho hilo? Sasa kama hakuna fundisho hilo, si yanatoka wapi Waislamu? Ikiwa kweli kufisha ni ibada, sasa hii ibada ni ibada ambayo haina maelekezo? Jibu linasema hapana. Sasa Waislamu, mambo ya kuiga, mambo ya rai, mambo ya kubunibuni tuyatoe katika Uislamu tunapotaka tuwe na Uislamu uliokuwa mzuri. Hebu tunamuuliza Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'ul mayyit thalatha, mmoja wenu anapokufa vitu vitatu ndivyo humshindikiza. Vitu vitatu ndio vinamshindikiza baada ya mtu kufa. Kwa hivyo vitu vitatu ndio vinakuwa karibu na mauti. Cha kwanza, maluhu, mali zake, mali zake. Wa ahluhu, na ndugu zake. Wa amaluhu, na matendo yake. Mambo matatu. Wanavyooni wote, ittafaka ulama, wanavyooni wote wamekubaliana kwa pindi mwanadamu anapokufa, jambo la kwanza ambalo litazunguka muda wote mpaka kufika kuzikwa ni mali yake. Sawa na hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtu kufa, kitu cha kwanza ni mali yake. Sanda, mali yake. Kaburi kama itanunuliwa ni mali yake. Gari ya kumzika, ya kumpeleka ni mali yake. Harakati zote zenye kuambatana na yeye, harakati zote zenye kuambatana na yeye, hata kama ikibidi maji ya kumuosha hakuna, yananunuliwa, yanunuliwe ndani ya pesa yake. Namba moja hiyo. Tumeelewana Waislamu? Yani tunakwenda katika manhaju salafi, mfumo wa watu wema waliotangulia na utaratibu wa Kiislamu. Jambo lolote lenye kumuhusu mauti kwanza lifanyiwe na mali yake. Sasa inawezekana kwamba mali amekufa hana mali, hamna ndani, viangaliwe vitu. Ana simu leo, kuna simu za 600,000, leo kuna ma TV, kuna vitu aina mbalimbali vyenye viko pale. Maana yake huyu mtu ni tajiri. Mtu anaweza akawa ni tajiri wa pesa cash, mtu anaweza akawa ni tajiri wa vitu. Sasa pesa cash hana, viwekwe poni vitu vyake, ichukuliwe pesa azikwe ndani ya pesa yake. Mtu ambaye ana uwezo hazikwi nje ya uwezo wake. Tumeelewana hapo sana? Aya, tumetoka hapo, tunaangalia namna ya kumzika. Je, katika mali hakuna vitu hakuacha? Dini natuambia ikiwa kwamba ndani ya mali yake hakuna wanayeshughulikia masuala ya kumwandaa kumzika na huduma ni watu watano. Watu watano ndio wanaandaa. Wa kwanza baba. Kawaida hawa watu wanakuwaga sita: baba, mama, mke na mume, mtoto mwanaume na mtoto mwanamke, wanakuwa sita. Hawa watu sita wataandaa kwa kupatikana umoja kutoweka. Sasa akitoweka baba, mfano Katoke baba, panabaki watu wangapi? Watano. Mke wake mmoja huyo, mtoto wake mwanaume, mtoto wake mwanamke, na nani pia, na baba yake na mama yake, watu watano. Amekufa mume,